Punguza kupokea zawadi kutoka kwa marafiki. Narudia tena kama haujanisikia. Punguza kupokea zawadi, ikiwezekana acha kabisa kupokea zawadi kutoka kwa ndugu au rafiki. Kuna watu toka walivyopewa zawadi na marafiki zao, maisha yao yakaharibika. Anakuja tu mtu, rafiki yangu, hemu ona hii saa, niliona nikununulie hii saa, hemu ivae hii saa. Alivyovaa hiyo saa, mahusiano yake yakaharibika, biashara yake ikaharibika. Mtu anakuletea cheni tu, ah, rafiki yangu. Hasa nyinyi wanawake ndo hampendani. Yaani nyinyi wanawake, ukimuona mwanamke mwenzake anapendwa na mume, yaani ukimuona mwanamke mwenzio anapendwa na mume wake, anajaliwa na mume wake, alafu wewe haujaolewa, yaani uko razi kumloga rafiki yako achukiwe na mume wake. Hata sio kumloga tu, kumchomekea hata maneno mume wake ili ajisikie vibaya, amchukie, ili wewe utafute nafasi uolewe na huyo mwanaume. Sasa wewe ambaye upo kwenye ndoa au mahusiano au biashara, mtafutaji, unajitafuta, anaweza akatokea rafiki akakuletea zawadi ya cheni. Hizi ndizo zawadi ambazo za kichawi. Sasa hizi ni miungu: cheni, saa, pete, mkufu au nguo. Hizi vitu ni hatari sana. Rafiki yako hakika anakuletea cheni, hebu ona cheni ilivyo nzuri rafiki yangu, hebu vaa. Unavaa, umeisha, ndoa yako imeisha. Mwingine anakuletea shanga, oya, niliona shanga nzuri, hebu jaribu kuzipima na wewe. Unavaa shanga. Ukivaa shanga tu, mume wako nguvu za kiume zinakatika. Ukivaa cheni tu, mume wako nguvu za kiume zinakatika. Ukivaa saa tu, mume wako nguvu za kiume zinakatika. Mume wako hata akijaribu kuforce vipi, hana hisia na wewe. Ila akijaribu kutoka kwa wanawake wengine, mambo yanalipuka. Akikutana na huyo mwanamke ambaye kakuloga, kamloga, kakupa shanga umezivaa wewe, kakupa saa umevaa wewe, kakupa cheni umevaa wewe. Ukiwa na mume wako ni kugombana tu. Ukiwa na mume wako nguvu za kiume hamna. Umevaa ugomvi, umevaa roho ya talaka. Cheni imebeba roho ya talaka, saa imebeba roho ya talaka. Ngoja nikwambie ndugu yangu, hakuna mtu anayemloga mtu asiyemjua. Hakuna mtu anayemvamia mtu asiyemjua. Ukiona mtu anakuvamia wewe na ni mgeni kwako, amepata connection kwa mtu mwingine kuja kukuvamia wewe. Siku zote adui wa mtu ni wa karibu yake, wengine kabisa ni wa nyumbani. Mtu anakuloga anakujua. Sometimes punguza kutamka, mume wangu mimi ananiletea nini? Yaani mume wangu ananiridhisha, mume wangu ananipenda, mume wangu. Punguza kusema sema hayo maneno. Hata akikuulizia mtu amwambie mambo yangu ya ndoa yanakuhusu nini mpaka unaniuliza? Hivi ndugu yangu, sisi mbona tunalalamika tunateseka kwenye ndoa zetu? Mwenzetu hasa ulalamiki. Au wewe vipi? Una enjoy? Usianze kujieleza. Mimi mume wangu anakuja na zawadi. Mimi wewe ambie ah, mimi siwezi kuanika mambo yangu ya ndoa. Utaona wanakasirika. Siku zote mtu huwa anakuja na trick ili akuchote. Na siku zote ili ukamate historia ya maisha ya mtu, mpe ya kwako kwanza. Mtu anajifanya na kuhadisia maisha yake. Akishakuhadisia maisha yake, anajaribu kukuchokonoa na ya kwako. Na wewe unaanza kufunguka, unajileta. Mimi mume wangu yuko hivyo, mume wangu sija ananiridhisha, mume wangu ananipa hela, mume wangu mimi, mume wangu umeisha. Au punguza kubadilishana nguo na mtu. Una rafiki yako anakuambia tubadilishane nguo. Kataa. Nguo yako imebeba roho yako. Hata kumpa tu mtu nguo hivi, useme eti hii nguo ngoja nimpe yule hana. Ni heri uende ukamnunulie mtu nguo ambaye huyo mtu kama hana nguo, lakini sio mpe nguo yako. Sasa wewe unabadilishana nguo na mtu. Sio kila anayekukanulia shoga yangu. Nyinyi wanawake ndo mashetani kabisa, hampendanagi hata kidogo. Mnachukiana balaa. Yaani nyinyi ndo mnachukiana, yaani si niwaeleze vipi yaani wanawake mnachukiana. Anakuletea shoga yako wigi, sija anakuletea rasta, sija anakuletea bangili, sija anakuletea cheni, kata. Sija anakuletea, kata. Usikubali. Akikupa hata chakula au cheni, nenda kachome, katupe. Katupe. Nakwambia vipi, mwambie mume wangu alikataa, mchumba wangu alikataa, mama yangu alikataa, baba yangu alikataa. Ulivyonipa tu mama yangu akanikataza nivae. Ulivyonipa tu baba yangu akakataza nivae. Ulivyonipa mume wangu akakataza nivae lile wigi. Alinikataza nivae ile cheni. Alinikataza nivae ile saa. Alinikataza nivae zile shanga. Alinikataza. Jifanye unapenda penda kupokea. Mimi tuna rafiki yangu tunakubaliana sana shoga yangu. Utakufa vibaya. Sasa hivi dunia watu wako kiuchumi, kiutafutaji. Acha ujinga. Unapokea pokea vitu vitu tu uelewe imetoka wapi, rafiki yako kakuletea eti sijui wigi, sijui saa. Unabadilishana nguo na mtu, iwe nguo ya ndani, iwe nguo ya nje. Kataa.